Machaji na manyonyo. Saizi makwela wanateka majamaa na mafuta ya nyoka jo. Na nakwambia hiyo strategy inafanya kazi, unasema nini? Eh? Sijui kama umesikia hii story. Kuna huu kwela hapa hivi hapa tu Nairobi University. Ni makwela wawili, unacheki? Sasa huyu mmoja wacha tumuite kwela A. Kwela A yani alikuwa ana roll na wababa, ana roll na mavijana wako na kakitu. Sasa kwela B alikuwa anashangaa kwani kwela A anapataje hao majamaa? Juu kwela A, si ati kwela A ati yeye ni nini ndenga wapi? Ni kwela tu fulani tu hivi foko dhare tu. Lakini ana roll na majamaa wako na kakitu. Sasa kwela B akakuja kumuuliza, manze jo, si nipeleke na mtaratara mtu wangu? Juu yeye amejaribu kupata baba ni wapi? Ameenda kwa mabuku la nini kuseti wapi? Kuna dide amepatia na tu mechi ya bure wapi? Sasa juu kwela A akaanza kumwambia strategy. Akamwambia umesikia dawa ya nyoka? Yani mafuta ya nyoka. Ume anasema mafuta ya nyoka mimi sijasikia. Bas. Strategy ni mafuta ya nyoka. Ukwela kama mafuta ya nyoka. Na hii mafuta ya nyoka ukitaka lazima bwana ukuwe na do. Kupata tu kamkebe kadogo tu hivi ni 30K. Lakini ujue hiyo investment yako ya 30K italeta mazao. Usikii ukwela B amepata help, akaambia niaje niko na do twende hivi. Unajua hiyo, unajua huyu ukwela B alifikiria tu unaenda tu kwa duka mahali wapi? Ni Tana River huko hivyo ndani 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 kwenye kuna ka village kanaitwa Bongonoko. Hebu enda tu Google tu Bongonoko huko hivyo Tana River. Wakaenda hadi na huko mtu wangu, wakaenda kupata kaka mzee fulani. Kuingia kwa hiyo nyumba, nakwambia huko Labia anasema zile nyoka aliona mtu wangu ilikuwa tu ni atoke trrr, lakini akaambiwa dada, usijaribu kutoroka. Ni hivyo nini nini wametulia hapo hivyo nini huyo jamaa amechukua nyoka fulani sijui anaifanya fanyaje. Akampatia chupa ni aje njoo hii mafuta enda. Akapatia na 30K hiyo. Akaambia hii mafuta utakuwa unajipaka kwa uso. Usijipake hizi mavalon sijui manini nini sijui manivea. Jipake hii mafuta kila siku asubuhi. Usikii kweli amejipaka hiyo mafuta, alafu pia ukishajipaka mafuta ule mtu umemark ende muende umgotee. Hata nini enda tu mgotee. Alafu pia mafuta kidogo saa ya mechi utakuwa unaitumia kama lube. Una email t-shirt kidogo kidogo, jamaa wako akuja unampaka kwa mzigidi. Unaona? Usikii udem ndivyo kidogo kidogo kuna jamaa fulani anakuanga kwa hiyo area yao Roysambu ameenda amemark. Sha mark nini nini amemgotea. Huyu jamaa ashaanza kumkatia jo. Huyu dem hii nakwambia inafanya wera. Dem akaona huyu jamaa ashaanza kumpatia madoni nini nini, washaanza mechi. Akatumia hiyo strategy ya kupaka hiyo hii nini mafuta ya nyoka kwa mzigidi. Usikii nakwambia huyu jamaa yani anataka mechi kila siku na doa ako nayo. Saizi ude kwa labia ananiambia saizi ana roll na manini. Ana roll na baba huku nje vibaya sana. Mimi nakwambia budo usitake jua.